Tumeendelea kupokea salamu mbalimbali kutoka mataifa zaidi duniani ambayo yametuma salamu za pole kwa serikali yetu. Jana tulitaja nchi kadhaa, lakini tumepokea salamu zaidi kutoka Uganda, tuna salamu zaidi kutoka Namibia, tuna salamu zaidi kutoka vyuo vikuu mbalimbali duniani ambako mnafahamu Mheshimiwa Mkapa ni miongoni mwa wasomi na ametoa mihadhara kwenye vyuo vikuu vingi. Kwa si rahisi kuvitaja, lakini itoshe tu kusema tumepokea salamu hizo kutoka vyuo vikuu mbalimbali nchini, duniani. Lakini pia serikali yetu imepokea salamu mbalimbali kutoka kwa mabalozi, kwa balozi zote zinazowakilisha nchi zao hapa nchini. Kwa hiyo tutaziweka vizuri kwenye siku ya mwisho. Lakini pia tumeendelea kupokea salamu kutoka mashirika mbalimbali ya kimataifa, na si salamu tu. Kwa sasa tumeanza kupokea pia taarifa za viongozi mbalimbali ambao watajumuika nasi siku ya Jumanne kwa maana ya kuhudhuria ile siku ya kitaifa ya kumuaga Mzee Mkapa. Sasa kwenye hili la viongozi, kwa sababu leo ni Jumapili na wengi walisema watatoa taarifa kufikia kesho, nitalizungumza zaidi kesho. Lakini tumeanza kupokea viongozi ambao walikuwa aidha marafiki wa kiongozi wetu Mzee Mkapa ama walifanya naye kazi kwa karibu, lakini wengine ni serikali mbalimbali ambazo zimeguswa na kifo chake. Baada ya hilo nitoe ratiba ya kesho. Kesho tunaendelea na utaratibu wa maombolezo na itakuwa ni siku ya pili kama ambavyo tulitangaza. Tutakuwa na siku tatu za Watanzania wa makundi mbalimbali kupata fursa ya kutoa au kuaga mwili wa mzee wetu. Sasa kesho kuna utaratibu ambao umepangwa na nitaomba niutangaze na wanaohusika wauzingatie. Kesho wananchi wataendelea kuja kuaga mwili kama ambavyo kwa sasa pia wanaendelea, lakini kuna makundi maalum ya viongozi wa sekta za umma, binafsi na taasisi mbalimbali. Tunawaomba sana, kutokana na ufinyu wa ratiba na ufinyu wa muda ile siku ya kesho kutwa, si kila mtu ile siku ya kesho kutwa tunachelea, uwezekano ukawa mdogo wa kila kiongozi siku ile ya Jumanne kuaga mwili wa mpendwa wetu. Kwa tumejaribu kupunguza baadhi ya makundi. Tutayaomba makundi yafuatayo waje kutoa salamu zao kuanzia kesho saa 2, kwa maana ya salamu au kuaga mwili kuanzia kesho saa 2 asubuhi, ili Jumanne mwili uweze pia kusafirishwa baadaye kwenda Lupaso huko Masasi Mtwara. Kwa hiyo waheshimiwa mawaziri wote kesho wataaga mwili. Waheshimiwa manaibu mawaziri, wakuu wa mikoa, makatibu wakuu, makatibu tawala wote, wakurugenzi, watendaji wakuu na kwa ujumla viongozi wa taasisi zote za umma, tutawaomba kesho kuanzia saa 2 asubuhi wafike kwa nyakati tofauti waweze kupata fursa ya kuaga. Lakini kesho pia taasisi za dini, viongozi wa dini, ukiacha wale ambao watakuwa na shughuli maalum siku ya Jumanne, tunawaomba kesho pia kwa makundi yao mbalimbali tuwakaribishe waweze kuja kuaga. Lakini kuna vyama vya siasa, ukiacha wale wawakilishi wachache watakaotoa salamu siku ya kesho kutwa, lakini tunaomba wanachama, tunaomba viongozi mbalimbali wa vyama vya siasa nchini, kesho ni siku yao ya kuaga mwili wa mzee wetu. Lakini kuna asasi za kijamii, wasomi mbalimbali ikiwepo wanafunzi ambao watapenda kuja kama makundi maalum, wanakaribishwa. Lakini vile vile tuna makundi ambayo Mheshimiwa Mkapa kwa taaluma mbalimbali na uzoefu wake na maeneo mbalimbali aliyofanya kazi aliwagusa. Kwa hiyo haya makundi yote tunaomba kesho watumie fursa. Wanahabari wenyewe tunafahamu alikuwa kiongozi wetu kwenye tasnia ya habari, amekuwa mhariri, kwa ujumla amekuwa mwandishi wa habari.
Maana nimeona pia wengine wanahoji Mzee Mkapa alisomea uandishi au alikuwa mwandishi. Mzee Mkapa alisomea uandishi wa habari nchini Uingereza, lakini vile vile pamoja na kuwa mhariri aliandika habari, aliandika makala, aliandika uchambuzi. Kwa hiyo ni mwanahabari mwenzetu kitaaluma na ni mwanahabari mwenzetu kwa kufanya kazi. Kwa hiyo kesho pia makundi yote ya wanahabari tutapata hiyo fursa. Lakini pia Mheshimiwa Mzee Mkapa alikuwa mwandishi wa habari wa rais. Kwenye kada ya habari, maana yake ni kwamba Mheshimiwa Mkapa pia alikuwa ni afisa habari. Kwa maana hiyo kesho, na kuna jingine niongeze kabisa, mwaka 2003 ndipo ambapo vitengo vya habari na mawasiliano alivianzisha serikalini. Unapoona leo kuna maafisa habari mbalimbali wa serikali, hiyo ni moja ya ubunifu wake na maono yake kwamba katika ile zama ya serikali ya uwazi alihakikisha serikali sasa inakuwa na wasemaji, inakuwa na maafisa habari wa serikalini. Kwa hiyo kwa sababu naye sasa anaweza kusema alikuwa ni afisa habari, kesho pia kutakuwa na kundi la maafisa habari wa serikali ambao watapewa fursa ya kumuaga kiongozi wao, lakini kwa namna moja au nyingine huko nyuma naye alishakuwa afisa habari kwa maana ya msemaji au afisa habari wa rais. Kwa watakuja pia kumwaga afisa habari mwenzao. Lakini pamoja na makundi hayo na mengine mengi, viongozi wa dini, wa siasa na ambao sijawataja kundi lolote, naomba kesho watumie fursa hiyo. Lakini la ujumla ni kwamba wananchi wote kesho wataendelea kupewa nafasi ya kumwaga mpendwa wao. Hiyo na upande la ratiba ya kesho. Kesho kutwa tutaeleza mengineyo kesho kama kuna mabadiliko, lakini kesho kutwa Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli atawaongoza viongozi wa kitaifa na kimataifa kwenye kumuaga mzee wetu Mkapa hapa hapa kwenye uwanja wa Uhuru. Na kama nilivyosema, kesho tutatoa orodha kamili ya viongozi wa kimataifa pia ambao wataungana nasi kwenye hayo maziko. Lakini baada ya maziko ya kitaifa hapa, siku hiyo hiyo mwili utapelekwa Lupaso, kijijini Lupaso wilayani Masasi Mtwara, ambako mzee wetu kesho kutwa kwa maana ya Jumatano atapumzishwa. Sasa kule tutapeana ratiba kamili, lakini hivi ninavyozungumza viongozi wahusika wote wa kamati yetu ya makatibu wakuu na baadhi ya mawaziri, watendaji wa mikoa ya karibu kule wako kule kijijini, maandalizi yote yanakwenda vizuri. Nawashukuru sana.